Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tulisimama katika aya ya 15 ya surati Sajda, aya yenye sajda, na kwa siku zilizopita chache tulikuwa tunatizama aya zote zilizokuwepo katika Qurani zenye sajda na kuelezea maana yake. Walhamdulillahi rabbil alamin, tumeona uzito wa kusujudu na kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tukiondoka katika aya ya 15 yenye kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, innama yu'minu biayatina alladhina idha dhukiru biha kharru sujada wasabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Naam, aya hii tumeshaelezea, lakini tupate kuunganisha na aya ya 16, innama yu'minu biayatina, hakika wale wanaoziamini aya zetu na ishara zetu, alladhina, wale ambao idha dhukiru biha, wanapokumbushwa tu hizo aya, kharru sujada, huanguka, sio kusudia kusujudu, la, huanguka wenyewe kwa namna aya infial, reaction yake inafanya waanguke na kumsujudia Mwenyezi Mungu kwa adhamat khaliq kulli shay, kwa utukufu wake na uadhimu wake. Kharru sujadan, halafu wanamsabihu wasabahu bihamdi rabbihim. Ndugu pacha anakwenda pamoja, tasbih na tahmid pamoja na sujud na tasbih na tahmid, mambo matatu haya: tasbih kumtakasa, na tahmid kumsifu Mwenyezi Mungu na kumhimidi, ikifuatia kabla hapo nini, ikianza kabla hapo nini, kuanguka kwa kusujudu. Hizi tasbihi zenyewe zinaletwa kwenye makani tawadhu, makani ya kujidhalilisha kwa mja mtu, kwenye sujudu, kwenye ardhi. Kwa hivyo hawa bila shaka, ikiwa mtu kajidhalilisha mbele ya Allah, kwa hivyo sifa kwamba wao hawana kibri, kinyume na Iblisi alipokataa kumsujudia kwa kibri yake. Kwa hivyo wahum la yastakbirun. Sasa basi hapa tunaunganisha kwamba hawa watu katika ibada kubwa ya kumsujudia Mwenyezi Mungu na kusali katika sala na subhana rabbil ala, subhana rabbil azim. Naam. Kwa hivyo hapa utaona aya inayofuatia 16, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Tatajafa junubuhum anil madaji'. Junub ni sehemu za mbavu. Tatajafa junubuhum, mbavu zao zinafanya nini? Anil madaji. Madja ni firash, godoro lako pala pa kulala. Madaji, watu wengi vitanda vyao au magodoro yao. Tatajafa junubuhum, mbavu zao kuna jafaa, yani kama kuna ugomvi baina nini? Baina ya kulala na kuinuka kusali. Hata zile mbavu zinakataa jinsi ya kwamba zinavutwa na magodoro yao, lakini hazikubali. Kuna jafaa, kuna jafaa, kuna maana mbili. Kuna jafaa kuna nini? Jafaa tabaud, tabtaid an shay, unakimbia na au tatruk, kuacha jafaa, na kuna jafa kuondoka nao na hamu nacho, min jafaa na jafwa asli masdari maneno. Kwa hivyo hapa tatajafa junubu an madaji, kama mmoja aliyosema kwamba ananiambia godoro, wallahi wewe godoro mzuri sana, raha sana kulalia, lakini kumkabili Mwenyezi Mungu ni muhimu zaidi na utukufu zaidi. Kwa hivyo hutonipata mkanipotezea wakati wangu, ila nisimame mbele ya Mwenyezi Mungu. Hii dalili ya qiyamul layl, tatajafa junubuhum anil madaji, manake kwamba mbavu zao zinaachana na vitanda au na magodoro. Kwa nini? Yad'una rabbahum, kwa kumwomba Mola wao, khaufan wa tamaa, kwa hofu na kwa kutumaini kheri. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na Vile tulivyowaruzuku huvitoa, wanatoa sadaka, wanatoa zaka, wanatoa kwa kuwapata. Tayib, khaufan na tamaa tutaelezea haya, lakini wacha tutazame kwanza tatajafa junubuhum anil madaji, na kusudiwa nini? Kwamba mbavu zao zinagombana na magodoro yao, vitanda vyao, kwa hivyo vinaondoka. Maana yake kwamba ile hamu yao ya kutaka kufanya ibada inawafanya wawache starehe ya kulala kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ibada kwa Mwenyezi Mungu. Na masala hii tatajafa junubu an madaji, kuna aqwali zimetajwa, lakini iliyokuwa nzito zaidi almaqsud huwa qiyamu llail, kusimama usiku. Lakini wamesema hii tatajafa junubu an madaji, mwanzo iliposharihishwa sala ya Isha, ilikuwa watu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanasali walikuwa wakishatoa jua magharibi, kisha magharibi tu watu wenda wakalala, kwa hivyo hulala. Kwa hivyo walipokuja kusharihishwa sala, ikawa watu wanasali Isha saa nyingi baina ya kuzama jua na Isha, ikawa watu wanasubiri. Ni kitu kigeni, sala zilipoanzishwa kigeni kusali Isha, lakini walikuwa wanasubiri. Kwa hivyo kule kusubiri sala Isha wapate jamaa na ilikuwa ndio wengine wakasema ni maana yake kusudio ni hilo, tatajafa junubu ani madaji, kwa ajili ya kusalisha. Wengine wakasema la, kuna atakayesali tatajafa junubuhum ani madaji kwa ajili ya kupata al-ishaain, isha mbili, yani maghrib na isha, wasali ndio baadaye wanakwenda kulala. Wengine wakasema rai nyingine kwamba ile kuipata isha ukapata usile kabla hujalala na ukaweza ukaamka ukaipata alfajiri, basi ile maana yake nini? Mnawacha magodoro yenu kwa ajili ya kuleta ibada mbili muhimu na isha na subhi. Na wakatoa dalili umuhimu wa sala hizi, alisema hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man salla al-isha fi jamaa fakaannama qama nisfa al-layl, mwenye kusali jamaa isha kama kwamba amesimama qiyam nusu layl. Wa man salla as-subha fi jama'atin fakaannama salla al-layla kullahu, na anayesali alfajiri baada ya isha nusu ya usiku, na anayesali alfajiri jamaa kama kwamba amesimama kucha katika qiyamu layl. Hii dalili ya kuonyesha kwamba umuhimu wa kusali jamaa katika isha na subhi ni sehemu ya qiyamu layl. Yani kwamba nini qiyamu layl au kusudio tatajafa junubuhum anil madaji, kwamba kuweza kuzisali sala hizi mbili za fardhi katika jamaa, yani uzito wake kama kwamba mtu amesimama kucha mfano wake. Wengine wakasema hii qiyamu layl inosali na qiyamu layl ambayo inaanza baada ya salati isha na mpaka muadhini wa salati subhi inapoadhini inamalizika wakati wa qiyamu layl. Na hii kama tunavyojua ni sunna muakada na tukasema kwa hivyo hii tatajafa junubuhum ile intidhar salati al-atama, salati al-atama kuna waliosema hivyo kule kusubiri sala ya isha, basi ile peke yake kusudio kwamba naona hajaenda kulala, lakini anasubiri kuleta fardhi hii. Na kwa hivyo wengine wakasema hiyo sala isha tu basi, ukipata jamaa basi ina maana kwamba nini, hujalala kwanza, lakini unaenda kutekeleza ili hii maana ya tatajafa junubu maana madhaji. Kwa hivyo zimepokewa maana kadha kadha kuhusu salatu layl. Na tukitizama umuhimu wa qiyamu layl au salati layl, yatosha tukiziona aya chungu zima zilizotaja qiyamu layl. Na leo tunasoma Suratul Muzammil, moja ya dalili kwamba Mwenyezi Mungu anamwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayuhal muzammil, ewe ulijifunika, qumil layla, simama usiku, illa qalila, isipokuwa kidogo. Qumil layla illa qalila, nisfahu, nusu ya usiku, au inqus minhu qalila, au punguza kidogo nusu yake, au zid alayhi, au zidisha juu ya hiyo nusu. Warattil alqur'ana tartila, nusu ya usiku baina al-isha na subhi, tukisema baina saa 2 na saa 11 ni masaa 9, thuluth masaa 3, Nusu yake masaa 4 na nusu kwa mfano, kwa kiasi tu, kwa kukisia, inategemea nchi yenyewe na usiku ukubwa wake, au sio? Na thuluth mbili inakuwa masaa 6, inaweza kuwa thuluth mbili masaa 4, masaa 6, watu wengine baina isha na subhi. Kwa hiyo inategemea kuigawa baina kuingia kumalizika kwa salati isha na kuadhini kwa salati subhi, kipande hiki chote sali upendavyo katika jumla za qiyamul layl. Basi jalia sala yako mwisho iwe nini? Iwe rakaa moja. Na Mwenyezi Mungu amesema aya hii kumwambia mtume wake asali. Kwanza ilikuwa fardhi kwa mtume tu, na kwa hii pamoja na aya katika surati Isra, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuk asa an yab'athaka rabbuka maqama mahmuda. Dalili tosha ya kuonesha umuhimu wa qiyamul layl kwamba ikishafika usiku ingia katika tahajjud, usali iwe nafila nyongeza kwa ajili yako, na hii thawabu zake tunakulipa. Asa an yab'athaka rabbuka maqama mahmuda, asa Mola wako akakufufua akakupa pahala penye kuhimidiwa, maqama mahmuda. Inatakiwa mtu mmoja tu awe kitu hichi, asa an akuna ana hadha shakhs, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi mwenyewe, asa niwe mimi ndio mtu mwenye kukaa katika makamu mahmud huko peponi, cheo cha juu kabisa peponi. Na aya nyingine hiyo hiyo surati Al-Muzammil, mwisho Mwenyezi Mungu anasema inna rabbaka ya'lam annaka taqumu adna min thuluthi al-layl wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatu min alladhina ma'ak. Mwenyezi Mungu anajua kwamba wewe unainuka ukisali na adna min thuluthai al-layl, kasoro kidogo kuliko thuluth mbili, kama 66% basi labda 60, 62, 58 katika mia ya wakati wa usiku. Hesabu 60 katika mia wakati wa ngapi? Kwa hivyo adna min thuluthai. Siku nyingine wa nisfahu, ukiwa umechoka kidogo unapunguza nusu ya usiku 50%. Wa thuluthahu, au siku nyingine unasali thuluth ya usiku 33%. Na si peke yako, Mwenyezi Mungu anashuhudia kwamba masahaba walikuwa nao wamepandia na wanamwiga Mtume sasa, wa taifatun min alladhina ma'ak, na kundi la lile lilikuwa pamoja na wewe walikuwa wanasali usiku. Hii dalili qiyamul layl kwa Mtume na masahaba walitekeleza kama ipasavyo. Alafu ukienda katika sura Zumar aya ya 9 inakwambia amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah wa yarju rahmat rabbih hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun inma yatadhakkar ulul albab. Hivyo kweli aliyekuwa kafir asiyojua kufanya ibada wala kufanya jambo lolote atakuwa sasa na yule anayemwabudu Mola wake, anainuka kwa khushuu na akafanya ibada na akasali ana al-layl, usiku wa manane, sajidan wa qa'iman, akisujudu na kusimama, yani katika sala yake anafanya nini? Yahdharu al-akhirah, anaiogopa akhira asijakatiwa motoni, wa yarju rahmata rabbih, na huku anategemea rehma za Mola wake. Baina alkhawf warraja, siku zote Mwenyezi Mungu unapomwabudu muabudu baina alkhawf warraja. Alkhawf kama tulivyosoma hapa, tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Hapa nini? Yahdharu al-akhirah wa yarju rahmat rabbih. Huku anaogopa sio motoni na huku anajua wingi mwingi wa rehma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inshallah atanitia peponi. Lazima hofu iwepo na raja iwepo. Hakuna kuwa pande moja sema mimi mtu wa peponi tu moja kwa moja. La, wallahi na takabur. Ukisema hivyo mimi nakwenda zangu peponi moja kwa moja, basi kiburi imekuingia. Wewe umejua nani kakwambia kwamba Mwenyezi Mungu atakupeleka peponi? Ikiwa masahaba wakubwa akina Abubakar wengine wanasema inni la uminu makra Allah walau kana ihda qadamayya fil janna, siamini Mwenyezi Mungu apenda kukufanya hata mguu mmoja ukishatangulia peponi, basi siamini anaweza kanitoa mpaka niingie mzima, alafu yaenda sasa kwa Mwenyezi Mungu amenirehemu amenitia peponi. Iwe hofu wa raja mpaka dakika mwisho, usikate tamaa. Siku zote wanatamaa Mwenyezi Mungu atakupa peponi, wala usiseme mimi ndio shafika, la abadan. Usiwe kama wale watu wengine hawasali hawafanyi ibada, anasema wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, wakivaa matasbihi makubwa makubwa, ati ndio nini? Maabudu Mola wako mpaka kujia yaqini. Yaqini huwa al-maut, Utakufa mwisho kustop kusali, ina expire sala zako unapokufa. Lakini sema la, yakini imeshatujia, tumeshamjua Mungu vilivyo, kwa hivyo sasa ina haja kuabudu. Aya inatuambia hiyo. Madarwishi hao sehemu za Uturuki na wapi huko utasikia wamejaa hao wasali, wanakaa nje ya misikiti, watu wakishakusali wanakuja kutaka baraka kwao. Hebu tazama ujinga huu. Watu tuombee dua basi, mimi sijapata mtoto siku nyingi, sijui yalikuweko yanatendeka. Kwa hivyo katika aya ambazo Mwenyezi Mungu amezitaja kwa kuonesha umuhimu wa qiyamul layl. Wacha leo hiki kipande hichi kwa ajili ya qiyamul layl, tukipata basi tutakuwa tumejua faida ya qiyamul layl. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema man huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman, huko anasujudu na kusimama katika sala. Yarju nini? Rahmata rabbih, yahdharu al-akhirah, anaogopa, anachukua hadhari kubwa akhira asijakatiwa motoni. Wa yarju rahmata rabbih, anarajaa, anaomba, anabembeleza kupata nini? Rehma za Mwenyezi Mungu. Hawezi kuwa sawa hawa na wale hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawezi kuwa sawa. Wanaojua na wasiojua hawezi kuwa sawa. Inama yatadhakkaru ulul albab, wenye akili ndio.